Wanawake wa Halmashauri ya Mbeya katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani Machi 8, 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la siku hii ya wanawake lilianza mwaka 1911 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta za viwandani nchini Marekani vya kupinga mazingira duni ya kazi walizokuwa wanafanya kama vile ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira, ikiwemo wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kulinganisha na kazi walizokuwa wanazifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu na teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inamaanisha wanawake wabunifu serikalini, serikali inawathamini na kuwajali sana katika mchango wao hasa katika maendeleo ya teknolojia ya sasa. Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani katika Halmashauri ya Jiji la Mbeya tumefanya mambo mengi kuanzia tarehe 1. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Wanawake wote unaowaona hapa wameshiriki kuchangia na kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum kwa mahitaji ya sabuni za kufulia, nguo, madaftari, kalamu, vifaa vya kuhesabia, biskuti, pipi, nguo na viatu kwa shule mbili za msingi ambazo ni shule zenye mahitaji maalum Mwenge na shule ya msingi Itiji. Shughuli nyingine, wamegawa taulo kwa watoto wa kike na mafuta ya kupaka kwa shule hizo za Mwenge na Itiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia wametoa msaada kwa wafungwa gereza la Ruanda, sabuni za kufulia, taulo za kike na mafuta ya kupaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeweza kushiriki katika kununulia watoto wa shule ambao wana hali duni kabisa sare za shule, watoto 45, wa kike wakiwa ni 19, wa kiume 26, wa shule za sekondari tano ambazo ni shule ya sekondari Mwasekwa, Msoho, Iyela, Mwasanga na shule ya Dr. Tulia, ambapo kwa kila mwanafunzi wa kike aligharimu sare ya shilingi 60,000 na wa kiume shilingi 40,000 kwa kupata sketi au suruali, shati moja, viatu na sweta. Pamoja na jitihada zote zinazofanywa na wanawake katika kuwa na kizazi cha haki na usawa, bado kuna changamoto mbalimbali zinazotukabili. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na mimba za utotoni ambazo zinawakwamisha wanawake walio wengi kwa kuwa wanapambana na majukumu makubwa kuliko umri wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, swala la utoro mashuleni ambapo huchangiwa na hali ngumu ya uchumi inayopelekea kipato kidogo cha familia kusababisha watoto wengi wa kike kutoroka masomo na kupita sehemu mbalimbali za starehe ikiwa ni nyumba za starehe. Hali hii huchangia kwa kiasi kikubwa sana wanawake kutofikia ndoto zao za kitaifa katika kupata maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto za maeneo ya kuanzishia viwanda imekuwa pia ni kikwazo kikubwa kwa wanawake kutokana na mila na desturi mbalimbali zikiwanyima haki na kugandamiza wanawake katika kumiliki ardhi, hivyo kutokuwa na fursa ya wanawake kuwekeza katika viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuweza kufikia malengo haya, kauli mbiu hii kwa wanawake, tunaomba vyombo vya usalama na serikali kwa ujumla kutusaidia mambo yafuatayo. Moja, kupiga marufuku sehemu zinazoendesha biashara za ngono na kupelekea kushuka kwa maadili katika jamii yetu na kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sambamba na hilo, sehemu hizi ni hatari, kwani hata watoto wa shule wanajiingiza katika vitendo hivyo na kuharibu maisha yao ya baadaye. Pia swala lingine, kupiga marufuku wafanyabiashara na wauza vyuma chakavu kwa sababu watumikisha watoto katika kusanya taka na kuwapa ujira na vyombo hivyo vyuma chakavu ambavyo umekuwa ni chachu kwa watoto kutoroka majumbani na kuingia mtaani. Kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wanaume ambao kwa makusudi kabisa wanafanya vitendo vya ngono na watoto wadogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto linalopelekea uwepo wa migogoro katika familia pia Malezi hasi kwa watoto ambayo imekuwa ni chachu kwa watoto huingia mtaani kujitafutia hifadhi na ajira zisizo rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali yetu sikivu kupitia mkurugenzi wetu wa jiji kututengea maeneo ya viwanda sisi wanawake tuweze kuwa na maeneo rasmi ya kuendeleza miradi yetu ili tupate haki sawa na wanaume wanaopendelewa na mila na desturi zetu ili kuleta usawa wa maendeleo endelevu. Sisi wanawake wa Mbeya jiji tunatambua jitihada zako katika kupigania suala la maadili katika jamii yetu, na hivyo tunaamini kuwa utaweza kusimamia maombi yetu ili tuweze kufikia lengo la kauli mbiu hii. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusimamia halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya wanawake na kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vingi vya wanawake. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha za kuongeza ujenzi wa vituo kwa ajili ya sisi wanawake kujifungua kwa usalama zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunawashukuru wabunge wetu kwa kutunga sheria kwa wanafunzi wa kike waliojifungua kuweza kurudi shule na kuendelea na masomo. Pia tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Dr. Tulia Ackson kwa kugawa mitaji kwa wanawake wajasiriamali 700 wenye kipato kidogo ili waweze kujiinua kiuchumi na kukuza mitaji yao. Tunaamini ukimuendeleza mama umeiendeleza familia nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto zinazowakabili wanawake, halmashauri imeendelea kutoa elimu zaidi kwa wanawake ili waweze kujitambua hususan katika masuala yanayohusu haki na usawa wa kijinsia. Aidha, tunawahamasisha wanawake kutumia vizuri fursa zilizopo ambazo ni pamoja na kukopa katika mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambao tunawawezesha wanawake kwa kuwapa mikopo isiyo na riba ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi katika kujiletea maendeleo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa wadau na mtu mmoja mmoja wote walioshiriki kwa hali na mali katika kufanikisha maadhimisho haya. Tunasema asante sana.